Mimi nimekuachia, nimeona afadhali nikuachie.
Hello.
Ufaidi wewe. Faidi wewe, shosti kidoti.
Aya, niambie.
Sisi wengine tukae kando.
Haya.
Mambo ya kwako vipi? Hii ni Swahili Dishes Podcast. Kama kawaida tunafurahi sana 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 kwa sababu umetenga muda wako ndipo siwezi kuwa na sisi. So tunasema kama unapenda kitu tunachofanya, tafadhali subscribe, notification, thumbs up video na kila kitu kwenye mitandao yetu ya kijamii tunapatikana. Faiza, tupe shavu. Tuko wapi?
Tumesema nini? Swahili Dishes Podcast, Instagram, TikTok, Spotify, wapi kwingine?
Hapo ndo tuko kwa sasa.
Kwa sasa, Kwa hiyo mitandao, na pia usisahau kutia dole kama kawaida pale kila mahali, tia bonyeza bonyeza tu.
Kwa sasa. Subscribe if you may. Alafu mimi inajulikana kama Mkamburi, yule pale ni Faiza. Alafu leo kwenye seti tuko na mrembo kutoka Kampala. Wenyewe wanaitaga Kampala kule, the streets of Banange, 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 Kampala, Uganda, ambaye ametuambia yeye ni dancer, producer na nini kingine dadangu nikumbushe?
Dance producer, production manager wa Nameless na Wahu.
Na Wahu.
M's in the building. Thank you. Thank you.
Vitu vyote hivyo anavifanya mwenyewe.
Nakwambia.
Mambo tu ukiambiwa tu edit video moja ya TikTok chali, ushachoka.
Mimi nafanyaga jamani, hebu msinione hivi bana.
Hey. Ushachoka. Tufanye dance ya TikTok, tushachoka. Kwa hiyo Shakira unaweza kutufundisha kudance.
Ndio. Ndio, niko ready.
Hey. Uko tayari?
Ni lazima tu dance.
Hebu anza, hebu.
Ni lazima tu dance. Hey, okay.
Mtaiona huko TikTok.
Uko TikTok.
Lazima.
Ah, sawa. Anakataga mauno kisawasawa. Hapo.
Shaisha na nguvu mwanangu, siwezi.
So, huyu ni Shakira na yeye ndo mgeni wetu wa leo, na mada yetu ya leo ni tunauliza. Mimi niliketi na kuna marafiki zangu fulani tulikuwa nao wanaume wengi, walai nishasikia stories za wanaume wengi sana wanalalamika kwamba sasa hivi rate ya wanawake kuchiti iko juu kuliko vile wanaume walikuwa wanacheat. Unajua kitambo wanawake tulikuwa tunacheat alafu unalia unasema amenicheat. Siku hizi ni amenicheat na cheat baki, ama hajanicheat lakini mimi nitamcheat.
Hivyo hivyo.
So niulize tu, tuanze pengine na Faiza. Ushawahi kucheat kwa mahusiano?
Tegemea kusema kucheat ndo kusema nini. Wajua kucheat kuna wengine wanaenda kulala na wengine malodging. Kucheat ile kutumia text message, SMS na kutumia mtandaoni DM. Ile kuchekeshana tu na mtu ambaye si wako. Pia hiyo ni, wengine watasema hiyo ni
Ni kucheat.
Ni kucheat.
Kwa kweli nishafanyaga hayo.
Umefanya ya gani lodging?
Hiyo. Ngoja tusiende hapo.
Tupe umbea dadangu.
Karibu tu. Anasema mwe.
Lodging.
Angalia tu mwe. Na mimi ningeenda lodging lakini sijafanya wewe. Mimi najielewa kabisa, ushasikia.
Uache kusema kwani wale wanaendaga lodging na wajielewi.
Ya kuchingoja.
Na vikucha vyako hivyo, ati ufanye.
Labda yeye, labda ana hasira mbio mbio akapiga masimu akafika lodging.
Okay, ulicheat gani?
Lakini mimi nikakucheat ile ya na entertain mtu mwingine, yani
Uko kwa mahusiano but you're talking to someone else.
lakini sasa kwangu mimi ile si cheating, kwa mtu inaweza kuwa ni cheating. Mimi ni kama nakufanya, ni kama kuongea.
Okay, mnaifikisha wapi? Nafikiri hiyo ndo swali.
Haifiki mbali sana, haifiki ati oh.
Mnaambiana nini? Nitumie nudes, baby, are you wet?
Hiyo. We kwenda zako.
Mnaambiana nini basi tuambie?
Ile ya kawaida, wajua pia ku entertain, yani wazungu wasema ku lead on. Yani kambe wamuonyesha kuna mahali weza penya, lakini kuna mwanya mahali weza ingia, lakini bado ngoja.
Kuna mwanya.
Hiyo shafanya.
Okay, kwa hivyo hujalala na mtu bado.
Bado sijafanyaga hayo.
Okay. Haya. Shakira, ushai kuchiti?
Kusema tu kweli, la.
Hujawahi?
Imagine.
Hata siku, yani hata siku moja haijawahi kutokea pengine uka text na mtu uka
Hapana, labda tuseme ile kutamani mtu na si wako. Yani unapata ka feeling fulani na unashindwa, wa?
Ah.
Imetoka wapi manze? So kama hiyo ni kucheat, labda nimecheat na wewe where you just admire somebody, lakini si kucheat ya ukweli ukweli.
Okay. Okay.
Na wewe?
Mimi nisha kucheat. Kwani siri?
I'm gonna lodging mwanangu.
Not Sikuenda lodging, lakini nilichiti na ilikuwa yani, lakini hatukulala, sikulala na huyo mtu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Tulikiss hapo tu ndo ilifika mwisho.
Ehe.
Alafu baadaye nikaja nikajisopoa kwa lile mwanaume, alafu likaniacha.
Eh.
Shenzi sana, na yeye ndo alikuwa anavifanya, alikuwa alinichiti
Ah, we nawe.
Oh no.
hata si mara moja, lakini nilichiti.
Eh.
So no, nilichiti before yeye anichiti.
Ulikuwa unataka kumtia wivu yani? Eh.
So tukaja kuambiana baadaye,
Ah.
Oh.
siku nyingine hapo baadaye, alafu before aniache akanambia, siku nyingine ukimchiti mwanamume
Mm. Eh.
Uh-huh.
usifungue mdomo wako unaenda kumwambia. Kama hajajua achana nayo.
Achana nayo. Wache endelee.
Yes, wacha iishe, usi pa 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 pa, manake itakuletea kisirani.
Eh.
Okay.
Sasa ulichukua ile advice ama siku hizi oh, wanyamaza hivi?
Nimeibeba mgongoni na hapa. Bubu, unaona?
Useme kitu bana.
Hapa.
Eh.
Tena mwenye innocent, na mimi nilisema last time, cheat when you are happy. Ukicheat saa zile mna matatizo, matatizo yakiisha kile kitu kitakuhukumu.
Eh.
Alafu utapata unaenda kujisopoa
Mm.
Kujisema.
tena,
Eh.
Kujisema ilikuwa hivi na hivi.
baby, I have something to tell you, nilikucheat sijui nini. Haipandi. Okay, so nyinyi mnafikiri kwa nini wanawake wengi?
Mm.
Kwa sababu kuna mtu alichukua statistic akasema wanawake 11 out of hao 11 wanawake 9 walikubali kwamba kipindi fulani wameshawahi kucheat.
Mm. Mm. Mm.
Kama si kulala ni huko kuchati. Kama si kuchati ni wako ofisini mnaangaliana mnameziana mate, lakini pengine hawajafikisha hapo. So why do we think women cheat? Kwani wanawake wanachepukaga?
Kama mimi naweza sema kuna ile labda uko na mume wako na hakufurahishi ama hakupatii ile kitu unahitaji.
Kwa kitanda ama hela ama nini?
Mhm.
Inaweza kuwa affection, inaweza kuwa ile muda ya kuwa na wewe, anaweza kuwa ako busy sana, understanding, inaweza kuwa tu yani umechoka pali huko, unampenda mtu lakini mtu ako 50-50, hako 100%. So unaweza cheat because uko na mtu labda unampenda na hana hela na bado ako, yani ako tu na shida mob. So unashindwa sasa nakupenda naona na hauko, si niende kwingine.
Tunaenda
So unaenda unajaribu kwingine, unapata ule ako na hela, ako busy lakini anakupatia na nafasi.
Mm.
tunapatia muda.
So I think ni, those are one of the reasons, yeah.
Okay. Okay.
Mm.
Ndio.
Vile alivyosema, kwa sababu kwa wanawake huwa ni yani tunachimbua kabla tufikirie tutaenda kwa mtu mwingine, kuna shida. Mshasikia? Si ile ati waweza fanya, lakini wakati mwingi huwa ni kuna kitu yule mwanaume yuwafanya ama hafanyi, ndio maana ukafikiria wacha nianze kuongea na mtu mwingine ama ni cheat na mtu mwingine. Mimi huwa nafikiri ni hivyo, na sana sana huwa ni emotional, yani hupati mapenzi ambayo yanakutosheleza wewe kama mwanamke.
Wanawake tuko emotional sana. Like 80% tuko emotional. Unajipata umefanya kitu juu ya vile una feel. So ni ukweli.
Mm.
Mimi naweza sema pia watu wanacheat sababu ya distance.
Mhm.
Kuna ile wewe sasa vile tulikuwa tunasema episode 1 season 1, kama bado hujacheki wewe hii episode tutawekea hapa link, bonyeza hapa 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 somewhere hapa uende uangalie.
Eh.
Mwanamume yuko mbali, mwanamke naye yuko mbali.
Mm.
So pale mwanamke kuna kipindi fulani zile hisia zinakushinda kukaba. Na wanaume huwa hawafikiriagi hata mara mbili.
Eh. Eh. Eh.
Mwanamume akifika tu Amerika, bas macho yashaanza kuangalia, nampata nani hapa, nani atanituliza.
Ah, ati Amerika. Eh.
Lakini sisi tukiyafanya inakuwa lawama, like
Inaka
Mm.
mbona unafanya hivyo?
unaitwa majina.
So yeah, wanasema yule ni malaya, mwanamke hajatulia.
Eh.
Lakini nyege hazinaga heshima,
Wacha nikwambie, hazijui mwanaume ama mwanamke.
Hazina.
hazijui
Ni utu tu, ni utu tu, ni
nyege hazina heshima, hazimheshimu yoyote walai,
Ni kweli, ni kweli wewe mkwenda.
na hazina class.
na hazina
Mm.
Hazina class. Ukipenda mtu umempenda.
klasa.
Ni kweli.
Eh?
Shakira
Unaweza pata mtu anatoka State House lakini anajipata
Ukimtaka mtu umemtaka.
na shamba boy fulani.
Mm.
ghetto.
Yes, ghetto.
Eh.
Ni kweli.
Umeenda.
Na ni mapenzi mahaba.
It's so true.
It's so true.
Hey.
Mm.
Haina.
Hiyo ni point.
Kuna kitu kingine. Kama mtu ameenda jela. Pia hiyo na cheat mwana. Singoji nilivyosema kwenye ile Q&A, kwenye ile video.
Aha.
Ikifungika tu pa
Kidirisha kiki
wakikoki.
Hiyo ni survival. Hiyo si kuchiti.
Eh? Hiyo ni kucheat.
Hiyo ni survival.
Lazima ni
Hiyo ni
Hiyo ni survival.
survival, lazima. You must survive.
Mimi sasa hakuna yeye kwake Ni survival. Mimi kwangu ni kucheat kwa sababu nishaamua ni basi.
Ni kucheat, lakini umejipata, ujajituma.
Wewe ushaingia.
Unajua kuna ile ya kupenda, umeenda kucheat juu unataka ama kuna sababu. Pia hiyo ni sababu, lakini ningesema mimi ni survival.
Okay.
Ikinipata itakuwa na survive.
Sasa nina swali.
Aha.
Ni survival kwa sababu utakaa pale umngoje yule mtu atatoka jela miaka ikiisha, kama amefungwa miaka 7, akirudi atakupata pale, ama
Aha.
Mrudiane.
survival mrudiane, ama ndio basi?
Aha. Sasa inalingana kama tulikuwa kwa a serious relationship na bado nampenda na najua labda hakukosea. Si kila mtu ako jail ako na makosa.
Na makosa ni kweli.
So labda ni mtu ntangojea, lakini utu haingojei, yani nature ikikuja naweza ngojea 1 year, 2 years, 3 years, 4 years, lakini hata with na miaka pia unajua kuna miaka zingine unaamka tu unataka, unapenda, unaamka mpaka unajiuliza niko na shida, ni utu tu.
Hapa nature ikija ni hivyo.
Because it's real, yeah. So ile kungoja mtu akuje naweza kuwa na survive hivyo.
Mimi nishaamua ukishaingia jela yani kuna
Una cheat.
Unaachana naye hata kama ulikuwa unampenda.
immediate.
What?
Sina hiyo time. Kwa sababu ingekuwa mimi mnajua vile ulivyosema mtu
Hata kama ni the love of your
Uko ndani, yeye hafikiri mara mbili, hakusubiri.
hata haezi fikiria kwanza, hata kutusi na watu wote, wewe mhuni, ulienda ukafanya hivi ukafanya hivi, sitaki kukuona, sitaki tena, natafuta bibi mwingine. Kama huwezi kunifanyia vile ambavyo mimi naweza kufanyia, hakuna.
Yaishi.
yaishe.
Nishaamua, nishacheat, nishaenda. Kwanza naenda kuolewa tena sasa, ndo nyumba mpya hiyo.
Okay. Okay.
Ushasikia?
Okay.
Na akikataa talaka,
Haya.
Atakataa vipi?
akisema nimekataa,
Mi nakutaka, nimetoka na ni
Basi ndo
ukiwa fulani unajua hizi
wewe nakutaka.
nishacheat.
endelea.
Haya basi utakuja utatupiga darubini pale, mimi na mwenzangu tumekaa malavidavi tunaendelea kucheat. Si wewe ulikataa?
Okay.
Kataa.
Mimi, okay, what I can say another one ni watu wanacheat because tunaweza kucheat. Simple. Haina, saa zingine haitaki ati visababu, sijui hakunipea hivi, hakunipea hichi, alikuwa hayuko, alikuwa busy.
Haina reason.
Wakati mwingine kunakuwa na kale kakitu kana unataka excitement. Kwamba unasema, mi naonaga watu wengi ambao wako kwa ndoa mwanzo ndio hicho kitu kinawapataga sana.
Sana.
Umekaa pale unacheki, unasema yani tumezoeana, yani hata akinigusa mimi
Umezoea.
Usikii lolote.
sisisimkwi. Alafu kuna barobaro liko pale basi linakwambia kila kitu unachotaka kusikia. Na haimaanishi tu kicheat umeacha kumpenda mtu ambaye uko naye. Saa zingine it's just for excitement.
Ni kweli.
Alafu unajua hata nikicheat hatuachani.
Ni kweli.
Nikijua hata nikicheat sipatikani. Na ndio maana mimi wanaonaga ni muhimu kukuwe na consequence. Kwamba tumeambiana, mimi nikikupata wewe unanicheat ama unachepuka, unalala na mwanamke mwingine, mimi naondoka. Mwanamume pia the same thing, akikwambia mimi nikikupata ukifanya hivyo, kwa sababu unajua wakati mwingine mwanamume ukimuuliza ama mwanamke anakwambia hata akijua hawezi kunifanyia kitu, hawezi kuniacha, unajua. So we cheat because tunaweza, na saa zingine pale ndani kumeboa, penzi limepoa,
Tunaweza.
Unataka tu kuisimamisha.
tunataka
Iamke.
Moto.
tunataka moto, mafaya, alafu wewe ulete hayo mafaya. Ukinigusa hivi ni kama ashikwa na ndugu yangu.
Nasikia kama
Oh.
ikifika hapo.
Yaani hata sisisimki. Sema jamani, kama ambaye nimeshikwa na freezer baridi. So unaenda kutafuta excitement kwingine.
Irudi.
Kweli.
Irudi.
Ilipue.
Irudishwe. At least kuchangamke.
Haya.
Nakuelewa, nakuelewa.
Haya kweli. Hata mimi naweza fanya hivyo.
Kweli.
Kwanza nilijua usiwahi kusema huwezi kufanya kitu.
Usiwahi.
Kwa sababu itafika mahali.
Utajipata hapo. Nilikuwa nasemaga.
Kwanza ukianza kukashifu watu, kwanza huwa ndo saa hiyo hiyo.
Ndo linakupata dua.
Inajipata.
Mungu ya kuonyesha ulikuwa wasema nini.
Anakuletea.
Kwa hivyo usiseme hutawahi.
Hapo ndo anakutegeshea.
Kuna kitu kingine. Kama unitoshelezi. Kama tulivyosema kuna ile emotional na kuna pia ile pale kitandani hakuna kitu.
Mangono yale, haupigi madebe.
Kama
Kumelala, kumelala.
najua mmezoea wanawake huwa hawasemi ama waongei maneno haya. Pia sisi tuna hisia.
Wale mabikra.
Yaani kama hata kama ume
No, wale waliolewa mabikra saa zingine you don't know you are being shortchanged.
Yeah, you don't know for a few years. Yaani miaka kama 5, lakini itafika mahali utataka kuonja. Kama utafanya ama utafanya, wewe ndio utaamua.
Utajipata.
Utajipata, lakini
Ama pengine umesikia marafiki zako wale kwa masaluni watu wanasema jamani
Wanasema
Kwa hivyo kama yani ana ma-stress amekuja kila siku,
alinilanga.
na hakuna kitu nafanya.
ukimgusa,
Anasema ajisikii vizuri. Pia yeye, mimi naumwa na kichwa.
Ati.
Huyo mwanamume huyo sasa.
Nimechoka.
Ati.
Okay.
Alafu mimi nikae pale nikungoje wewe mpaka ile siku utajisikia.
Ama hasimami.
Yaani ni tusumbua.
Unajua kuna wanaume wengine yani hata ufanyeje, wale wa kukwambia cheza cheza nayo basi.
Imechoka. Ilichoka.
Ichezeshe chezeshe mpenzi, ndo pengine itasimama.
Mwanangu, hakuna hiyo, hakuna.
Alafu wewe unang'ang'ana unachezesha nothing. Unang'ang'ana unachezesha nothing.
Nimekataa.
Umejaribu mara ngapi? Kwa sababu ile mara ya
Mara kadhaa.
Kadhaa, kadhaa.
kwanza mimi nishajua hii system yako.
Mara kadhaa. Kama sasa ni mume wako na pengine mkianza mambo yalikuwa
Isha fail. Alikuwa sawa.
Ilikuwa sawa.
sawa,
Lakini ikifika mahali kama umejaribu mara kadhaa, waona hapa
Mkazoeana alafu ikafika
Haipandi.
siawezi hapa. Ndo wanawake wengi utafuta
Wanaenda.
wengine. Na siku hizi wanawake wameanza kuwa kama wanaume.
itabidi.
Wako na toy boys wengi balaa hivi.
Kweli.
Kwa sasa una
Kuna kifoleni.
Unaweka kibenteni mahali kasema
anakuja anamwamsha damu.
Cha kukukuna.
Pia hiyo ni sababu wanawake hucheat kwa sababu ya hiyo.
Okay. Okay.
Ndio.
Msingoje ati kama nyanya zenu walikuwa wao wangoja ati sijui yo mume wangu na mwanao rama.
Hata vijana wako available, yeah?
Wako tayari.
Wako tayari na wako hawana responsibility more.
Si unasikiaga hata hawa wanawake ambao wana mapesa, si, wanasemaga wanaume au wadogo wadogo huwa wana DM, wakienda kama ni mahoteli, mtu ako pale anamcheki, anamapproach, anamwambia vipi, mimi niko, kama unataka mtu akukukuna, I'm ready
Kabisa. Ana kuapproach. Mi niko na
Ni
kufanya ile
sina
kweli,
kazi.
netaka confidential, yani taka tu siri
ni kweli.
Mimi na wewe
we.
Hata sema lolote kwa sababu pia hiyo mambo kama hayo wanaume wakifanya huwa kila mtu yuko anza kuuliza maswali, mwanamume gani weza kufanya, lakini wako wengi sana wako ready jamani, bora una pesa, bora una hela, kwa sababu wao kitu ambacho wanatafuta ni hela.
tu. Wanaume wanapenda sana hivyo vitu.
Ni hela.
Okay.
Bora una hela zako,
Wata come through.
Aya.
wabadilisha kama vikanchiri mwana.
Na ni kwa nini hatupatikani? Before mwanamke na mwanamume, kwa nini sisi si rahisi kupatikana, yani ile pants down,
Kushikwa kama ume.
Oh, ah.
umeshikwa kwamba huyu anadanga anafanya hivi.
Haya, sasa mimi nimefanya observation. Miaka yani. Naangalia tabia za wanaume na wanawake. Wanaume hata kutoka zama za kale ulikuwa wasikia wanaume wameenda kwenye vita, wakirudi wamerudi na nini, kichwa cha mtu, wamerudi na wamerudi na kichwa cha simba, wamerudi na hivi.
Kutaka ku show off.
Kwa hivyo hata kama hata kuambia ile direct mimi nilikuwa nimecheat, kuna vitu atafanya, lazima ajulishe watu kwa yeye ni mwanaume.
Yeye ni mwanamume.
Mwanaume.
Kwa hivyo either atabadilisha vile anavyo kuongea na wewe, matusi matusi hapa, kudharau madharau madharau, ama amekuja ndo wapate ile lipstick, waseme umeona lipstick, yani lazima lazima ajionyeshe yani.
Maponzi haya.
Hiyo yani sababu namba 1 kwa nini wanaume huwa washikwa kila siku ni kwa sababu lazima wajionyeshe.
So kwa wanawake?
Hawawezi kuweka siri kama hiyo. Wataweka siri nyingine zote, kama ana pesa ama ana mabiashara gani, lakini ikifika za kucheat na wanawake lazima utajua.
Lakini si za kucheat. Kwa hiyo unasema wanawake tunajua kuweka hii, tunaweza kuficha hiyo
Siri tunaweza
Kwa sababu
siri.
ficha. Pole, pole.
endelea, endelea.
Mwanamke anaweza ficha, hata anaweza ficha ndoa ingine. Have you ever heard about that? Akiwa na wanaume wawili.
Ameolewa kwingine na ameolewa hapa na
Na kwengine, lakini
Hata watoto.
hautajua.
pale hakuna watoto, lakini pale ndo kuna mume na hapa ni kuna watoto.
Watoto. Lakini anazicheza.
Na anazicheza.
Pia wanaume wangapi ambao wamelea watoto ambao si wao?
Si wa wengi, wengi.
Bado kwanza yule ambaye alicheat na yeye akapata mimba, yule ndo ampenda zaidi yule mtoto.
Zaidi.
Umeshasikia? Na ile siri
Unanyamaza tu.
hata ukifa wengine wanakufa bila kujua. Umeshasikia? Labda wewe ndio uwe mara wauliza hii sura kambe ndio sio. Lakini mwanamke kutoa siri yake
Ngumu.
Ni ngumu sana,
utajua. Ngumu sana.
Ni ngumu.
ngumu sana.
Kwa hivyo wasi hatujitangazi, ndio maana hatupatikani.
Hapana.
Tuwajitangaza yani kwa nini nataka ajue mimi ile siri yangu ile.
Ni siri kwa sababu tunaona tutasutwa, watatusema vibaya, ama ni aibu, ama what is the issue?
Juu sisi ni aibu na sisi ni wanawake, hatufai kufanya vitu kama hizo. Unaelewa? Cause mwanaume akifanya hiyo kitu kuna ni sawa, ni mwanaume amecheat, lakini ni normal.
Ni normal.
Lakini mwanamke usikie amecheat, tayari ni malaya, tayari sijui inakuwa ni balaa, inakuwa ni kitu
Haujiheshimu au nini au nini hivyo vyote.
Hata mimi husema ile siku wanaume wataanza kujiheshimu, watu watakuwa single.
Aki.
Yaani ndoa zitaharibika. Hata pesa mtapata. Ile siku wanaume wataanza kujiheshimu, Ngojeni. Haki ya Mungu kweli.
Itakuwa
Wasijie.
Hawajiheshimu, hao wadhani yani wanajiheshimu, wanajielewa, lakini bado naona kuna mahali, hata si mahali, yani kuna
Lakini na haitatuliki hiyo shida. Nafikiri tu ni
haitatuliki. Ila siku wanaume atasema sitaki kulala na wewe, sikupi pesa, najiheshimu,
hata sitaki michepuko, sitaki nini, nataka tu.
imeisha.
nataka unitreat kihivi hivi hivi.
Watu wengi watateseka.
Hawajajua hiyo, watu watateseka huku nje.
Watu wengi watateseka. Okay, sawa.
Yeah.
So I think ya mwisho naweza kusema pengine wakati mwingine wanawake wanacheat kwa sababu pale kwenye ndoa mnataka watoto na unajua vizuri mwanamume wangu hana uwezo.
Mm. Mm.
Sasa tatizo si mimi, ni yeye, na najua kwamba sote tunajua.
Mhm.
So wewe unasema basi nifiche aibu ya ndoa, niende nikapate nje, nilete watoto hapa.
Niende nipate kwingine.
So unaenda unatafuta mtu, mnacheat naye.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna zile watu wanakubalianaga pale kwa nyumba kwamba usijui utalala nani afuta tutaficha ile siri.
Mm. Ndugu yangu.
Kuna ile sasa wewe kama mwanamke unaamua nibebe familia yangu mgongoni.
Nibe.
I'll do it.
I'll do it. Nitachukua sacrifice.
Yes, for my man.
Na ukipata mwanaume amekwambia hivyo ni mwanaume
Wako kidogo hata sijui ni kina
Ni kidogo
ata
nani.
sana.
nakwambia enda alafu fanya hivi na hivi.
Hawapendi hata kukubali.
Mwaziona Nigerian movie tu mwanangu.
Inaweza
Hakuwazifanyiki huko.
Hawapendi kukubali.
ni
Mm.
Ati hao ndo wako na shida.
nafikiria sijui kama anaweza hata penda watoto vizuri.
Hawezi.
Ni ngumu.
Ni ngumu. So afadhali ufanye
Oh, kama
Inamkumbusha siwezi zaa na watoto ndo wako. Ni
sasa
wako hapa.
ngumu.
ukifanya hivyo na ukijulikana.
Sasa ukijulikana
Na kwa sababu wengine wengi wao huwa wanajua wao hawawezi kuzalisha.
hawana
Alafu sasa wewe umesema ndio ni ile ndoa yangu, kwa sababu ulienda check up ukaangaliwa ukaonekana uko sawa.
uko sawa.
Lakini sasa ukaamua wewe mwenyewe peke yako uende utafute watoto nje. Ukirudi pale yule mwanaume akwambia, he, mimba ya wapi na mimi?
Mimi mwenyewe tagumba hapa.
Sasa ndo kutaendaje hapo?
Utaachwa, lakini utajitetea useme tu mimi I did it for you baby.
For the love.
Ndo kuacha
Ni
Yeah.
utaachwa.
Ni mapenzi na mwenyewe nakupenda na niliona nikustiri.
mapenzi tele. Naibu najaribu
Maanake pia kusemwa huwezi kuzaa, matatizo yote yanamwangukiaga mwanamke.
na sijui mbona inaanzia kwa
Ni kweli.
Sijui.
mwanamke mbona?
Mwanamke ni rahisi sana kwa sababu watu wamezoea kulaumu wanawake.
Kila kitu mwanamke abebe.
Wajua? Kila mtu huyu mwanaume hawezi kuzaa, labda yule mwanamke kuna kitu alimfanyia, ama lazima iwe mwanaume.
Yeah, bebe. Ni
Kwanza yule mwanaume atahurumiwa. Yaani watu jamani maskini.
maski.
Amefanywa vibaya.
Lakini akicheat
Alafu wewe ngoja waambiwa nini? Wewe waambiwa mvumilie, wajua lakini ndoa. Lakini sasa wewe ndio huwezi kuzaa mwanangu. Yule mwanaume atakuacha. Kwanza ikizidi yuleta mwanamke mwingine pale ndani ya nyumba, awe bibi ya pili amzalie wewe madharau.
mkae.
Bas, naishiaga hivyo.
Waelewa?
Imagine.
Kwa hivyo kujipenda muhimu.
Sawa. So kama una kitu kingine, pengine uko na story, mwanamume ashai kukucheat ama wewe kama mwanamke umeshai kucheat, tafadhali zungumza nasi hapo kwenye comment section. Alafu usisahau kupatia video thumbs up, kusubscribe na kuhit notification. Kuna lingine pengine parting shot zenyu mnazo?
Kama ushai kucheat, hebu tu natafuta mbinu tofauti za kucheat, nione kama sampuli fulani, niangalie kama kuna vitu ambavyo sijai kufanya nianze kufanya.
Wakupe sample, usample.
Wajua muhimu muhimu.
Shakira.
Mimi naweza sema tu Kiswahili ngumu kidogo. First of all, nashukuru kukuwa hapa.
Hata sisi tumefurahi sana dadangu vile umekuja.
Thank you for the invite. And kitu naweza sema tu ni tukubaliane saa zingine vile wamesema kuna very, ukiwa kwa ndoa ama ukiwa kwa relationship, let it be about you.
Tumefurahi.
Saa zingine tunafanya vitu juu ya watu. Labda unaweza kuwa wewe uko kwa age bracket ingine, ama unaweza kuwa hauzai, ama unaweza kuwa uko na belief ingine, vitu kama hizo. Tuweze kukua kwa agreement na tusikizane na tupendane na tuweze tu kuendelea na maisha.
Okay. Okay.
Si lazima kucheat.
Si lazima, unaweza, nasema kusikizana, kama unataka kucheat mcheat.
Ehe.
Kama yani relationship ikuwe na watu wawili, si ya watu.
Ehe.
Isiwe ya machuchuchuchu
So
Usiongeze.
mengi.
tukidecide mimi na wewe itakuwa hivi ni yetu. Unaelewa? Isiwe ni ya pub, ya nje ndio.
Ya nje nje. Yeah.
No, okay.
Okay. Yeah, mimi nitasema tu kama una cheat, cheat ukiwa happy. That's my tagline. Just cheat when you're happy. Alafu usijisopoe. Hata kuendeje usiseme zikwa nalo.
Usiwaambie. Hata kama mmepigana vipi.
Hata kama wala tu anaona pale na anajua yeye ni gumba, kataa.
Mwambie siku hiyo pengine uliweza kuzaa, mi sijui, lakini sijalala na mtu yoyote. Moral of the story, deny, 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 and be
Deny.
And until you're caught.
safe. Akikupata sasa pants down, pia mwanamume ukimpata pants down, anakwambia haa, ni yeye alinifuata hapa kwa kitanda, na saa hiyo pia wewe fanya hivyo hivyo.
Eh. Eh. Fanya hiyo hiyo, eh. Pia wewe.
Script ni ile ile.
Tit for tat.
Tit for tat, cheat for cheat.
Kwa sababu pia wanaume wanafanya hivyo hivyo.
Cheat for cheat.
Sana.
Eh.
Cheat for cheat. Ndo tunaenda sawa.
Mwambie nyingine ilikuwa shetani, shetani. Ni shetani.
Ni shetani, walai shetani baby.
Ah, lakini shetani anafaa apumzike, shetani anafaa apumzike jamani, apate mtu mwingine.
Shetani. Hata mimi alinipata leo shetani.
Mwambie baby ni shetani walai.
Eh.
Shetani ni wewe, leo we ni shetani, kesho we ni Mungu. So unaweza decide ukwe shetani.
Eh.
Oi, sawa,
Haya.
Yeah, asante.
asanteni sana kwa kuwatch. Alafu tunasema hashtag vibe kama lote.
Vibe kama lote.